Ni afueni kubwa kwa baadhi ya wakazi katika wadi ya Bukembe Mashariki katika eneo bunge la Kanduyi walioathirika na kunguni baada ya muungano mmoja kwa ushirikiano na idara ya afya kujitokeza kutekeleza zoezi la kupuliza na kuangamiza wadudu hao. Eric Lumbasi amekuwa huko na kurejea na taarifa hii na sio kunguni.
Msimamizi wa muungano huo Webster Wechuli anahoji kuwa hatua hiyo inapania kusaidia familia hizo kuishi vyema, akisema hali hiyo imelazimisha nyingi ya familia hizo kuishi kwa hofu.
Tutakusprayia leo, hakuna kitu unalipa, tunakusprayia. Lakini wewe ukitaka kutusaidia sisi na ujisaidia hata wewe, kuwa msafi. Si namna hiyo? Kuwa msafi, kwa sababu kesho utaona tena zimerudi, utaanza kulaumu dawa yetu ni wewe ndio mchafu. Na members wetu ni watu ambao ni wakakamavu, ni watu wa kujitolea. Huu mradi wa kunguni tulisema tuanze na ile pesa ambayo tunaweza pata. Hata kama hatutakufikia leo, tutakuwa na phase nyingine. Tukipata pesa zaidi, na tutaenda kwa watu wengine pia na zaidi. Na kwa hivyo ningependa haswa sana kuwashukuru members wa BEDEF.
Afisa wa idara ya afya na Msalaba Mwekundu wakiwataka wakazi kuzingatia usafi kama njia moja ya kudhibiti kunguni katika makazi yao.
Na ningependa tu kuwakumbusha ya kwamba dawa ambayo tunatumia ni nzuri, itasaidia kuangamisha hizo kunguni. Lakini vile vile tusisahau ya kwamba katika nyumba zetu kunguni inapenda giza sana. So tuhakikisha ya kwamba nyumba zetu pia tunaweka dirisha ikuwe kubwa, mara mingi ikuwe wazi. Na vile vile kama tunachukua nyumba zetu za udongo, kila wakati tunahakikisha kwamba fanya nini, tuna mala na samadi ama na mchanga, ili kuhakikisha kwamba hakuna mianya ambayo kunguni inafanya nini, inasalika. Vile vile tuhakikisha kwamba kila wakati tunaosha malazi zetu na kuanika, ili kwamba tukiosha hiyo malazi tunapata kwamba hao kunguni wanapenda sana penye nasalika ni penye kuna joto mingi.
Maana kuna wengi sana tukitoka wanalalamika. Mara nyingi dawa yenye tunatumia inaitwa systemic. Leo tukiingia kwako tupike hii dawa, kuna uwezekano jioni sikuume kuliko siku zote. Kwa hivyo hata utashindwa kwa kwamba silikuja kuzaana ama silikuja kufanya nini. Kwa hivyo inaua kuanzia siku ya pili mpaka ya tatu zikiendelea. Alafu jambo lingine ni kwa kwamba kunguni ana mazoea ya kwamba ana wiki moja ili akaweze kuzaana tena. Na kwa hivyo hiyo wiki moja, kama wewe pia haujazingatia usafi kama vile utakueleza tukiwa mahali pale, utaona ya kwamba tunatoka baada ya wiki moja zinazaana zinakuwa zaidi. Kwa sababu gani? Tumeacha mayai mahali pale.
Waziri wa barabara katika serikali ya kaunti ya Bungoma Collins Muhongo akitaja kuunga mkono zoezi hilo, akisema wakazi wanastahili kuishi katika mazingira bora.
Unajua mambo ya kunguni sana sana huwa inashinda watu kwa sababu watu hawapendi kusema kwamba kwao kuna kunguni. Na haya ndio mambo unaona saa zingine inatuletea aibu ndogo ndogo. Hata umeenda ugeni mzuri na watu wanaona umevaa koti mzuri, lakini kunguni inatembea pale. Kwa hivyo mimi naona ni kama mmefanya vizuri sana leo, na haswa kikundi hiki mimi ningependa kusema kwamba nimehusika na hiki kikundi kwa muda mrefu, na huwa naona kazi ambayo mnafanya, na mimi kama memba nitaendelea kushirikiana na nyinyi kwa zile kazi zote. But sisi pia kama watu ambao tuko serikalini tunataka kutoa changamoto kwamba wananchi mnatakana mjue kwamba hizi government zetu zote, sitaki sasa mwanze kuwa mnangojea mambo ya services. You need now to start demanding for services, because kwa muda mrefu sana sana katika eneo hili umeona kwamba kumekuwa na serikali nyingi.
Eric Lumbasi, West TV, Bukembe, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.